Pambana kila siku kelele za mabwana, lakini moyo wake ushandamana. Maisha haya yako na changamoto.
Sema nishakwambia, yaani kwambia utaniambia leo, utaniambia leo. Ehe, imekuwa.
Niache, nimekwambia uniache.
Nasemaje utaniambia tu. Nakwambia utaniambia tu. Nataka kujua ile mimba uliotoa ya nani, ya kwangu ama yule fara?
Utaniua.
Na nitakuwa kweli. Nasema hivi, naenda nikirudi nikute majibu sahihi.
Yule demu alitoa mimba yangu, ndio maana mimi nikaachana naye, ila kwa sasa hivi malengo, moyo wangu wote uko kwako wewe. Mimi nakupenda Soso, na wewe ni shahidi wa hilo.
Acha kumfunga kamba Soso. Soso, Huyu ataishia kukupa magonjwa zinaa tu.
Afu wewe pita na mambo yako. Hichi kikao hakikuhusu. Wewe fala nini?
Je, usichokijua umekunya, umetoa boko. Soso, huyu hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Bora mimi sasa nikatulia.
Ni kweli lakini hayakuhusu. Hebu nenda kacheza unapochezaga bwana.
Lakini Soso,
Lakini nini babu, wewe ushatolewa uvivu, fanya mambo yako. Au uelewi? Naomba wewe muelewa na uelewe sasa. Mi bado nakupenda. Na dhamira yangu yote wewe uje kuwa mke wangu. Twende sehemu yoyote ile tukaishi. Nachoomba tu kujua, je, uko tayari kuolewa na mimi?
Niache ni muoe huyu malaya. Yaani unanichukulia bwanangu wewe. Shoga yangu kwa sina ushoga na wewe. Na kuhifadhi mjini afu unanichukulia bwanangu. Na wewe niache.
Wewe sikiliza. Wewe msikiliza wewe. Alafu Meli, ukijaribu kumfanya kitu chochote Soso, ukijaribu hata kumzuru, nitakuharibia maisha yako, utakuja kuniamini.
Wewe mbwa umeanzisha vita na mimi. Nitakuonyesha mbwa mmoja wewe. Nitakufundisha adabu.
Jai muache. Yaani kama washoga na ufe, lakini je sikuachii.
Unanielewa? Unaongea nini?
Meli, Meli.
Bro, na maongezi na wewe.
Fresh.
Mimi nakumanya toka kitambo. Michoro yako yote unamhudumia yule chura, mimi nayaona. Ndugu yangu ndo kazikua.
Twende kwenye maongezi muhimu.
Mimi nataka tusaidiane jambo.
Majambo gani? Acha kuibuka kama demu mpiga vipinga.
Nataka umkamate Jei, umfinye. Yaani ikiwezekana umkodie hata vidali, wamkate. Maana ana umalaya wa kiboya sana. Akimbie kwenye huu mji. Mimi sina undugu naye kivile, yule binamu yangu.
Kama nakuelewa vile, jambo lako nitalifanyia kazi.
Dada wa kazi anapambana kila siku, kelele za mabwana, lakini moyo wake ushandamana. Maisha haya yako na changamoto, akipika na kufua ni jukumu lake, anafanya kazi bila malipo yake. Ukemewa kama mnyama wa shamba, anavumilia kile anakumomba. Akipika na kufua ni jukumu.
Afu upoje? Mbona unakuwa king'ang'anizi kama ruba wewe?
Hivi Jay, umeamua kuniacha mimi kwa sababu ya Soso? Soso ni malaya. Ana bwana wake muuza mkaa barabarani kule anaitwa Kitochi.
Yaani bora umalaya Soso kidogo na star kuliko umalaya wako wewe. Yaani kula tu mpaka ukaminyane gesto. Nani anataka mambo yako?
Unajifanya kiburi Jay, eh? Usije ukasahau ni namba za kakako Yazidi. Nitampigia simu niharibu kila kitu.
Unatalia? Au nikupe simu yangu mpigie, afu uone kama atasadiki maneno yako. Wewe ushachacha meli. Na Soso ndo kwanza anazidi kuwa mtamu. Kwanza wewe mchaga upo romantic, hebu katafute wa kulia wenzio huko uendane nao.
Kwa hiyo watu sio Chaga na Kuria, si ndio?
Wala mimi sipo huko. Na sijamaanisha chochote. Na sio vizuri kumaanisha maanisha. Ila main point ndio hiyo. Haupo romantic.
Babe bana. Ndio kanimalizia jazangu, mimi bado sikushika.
Hata mimi nina kilio changu pale. Mimi ndio wa kwanza kuwa na mahusiano na Soso. Yule ameni overtake tu.
Siwezi kulifumbia macho hili. Sasa hata kanifanyia dharau kubwa namna hiyo. Amekuja kwangu ameweka mikono nyuma. Sasa hivi kaanza kuweka mikono mfukoni analetea dharau kubwa namna hiyo? Hapana. Lazima nitatumia mbinu zangu ili aweze kutoka pale kwa Jay.
Sijui kama hizo mbinu zako zitaweza kufua dafu. Maana sasa hivi mapenzi yao ni shanta shanta. Hawasikii la mwadhini wala la mnadi.
Hakunaga mkate mgumu kwenye kikombe cha.
Lakini tambua Soso ni cheupe tofauti na wewe.
Utamu wa chai sio viungo wala sio majani ya chai. Hiyo yote ni nakshi nakshi tu. Utamu wa chai ni sukari.
Ah. Umeongea maneno kuntu sawa. Tunafanyaje?
Ha, nazo.
Wazo gani?
Usitoke hapa. Kuna sehemu naenda. Sasa ole wako nitoke na wewe utoe kwato zako. Sinitafute mwandani. Tutaonana wabaya. Natoka wapi?
Nimetoka dukani pale kwa Mangi.
Nikwambiaje kuhusu kutoka? Na kipi ulichoenda kununua?
Ninacho nimemkuta Mangi amefunga.
Mnanichezea eh? Ah, choma ndani huko.
Huyo binti ni dada wa kazi tu. Hana majibu yoyote yale.
Nisikilize. Fanya chochote. Yaani mimi hata kama ni penzi mimi nitakupa. Yaani hawezi akanishinda yule mtoto mdogo tu kwangu. Sijui unanielewa? Aya, mpo.